Last born, last born. Mambo vipi?
Poa poa mzee.
Mambo yanasemaje?
Fresh.
Heri ndugu yangu.
Heri kabisa.
Eh bana, kwanza niwapongezeni kwa maandalizi kwa hiki ambacho mnakifanya. Lakini pia niwatakie kila la heri.
Shukrani sana. Unajua unapokuwa shabiki wa mpira wa miguu lazima ujitoe kwa hali na mali kwa klabu yako. That's why unaona ni usiku wa manane, lakini tuko hapa makao makuu ya klabu ya Yanga kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kwenda kule Kigali, Rwanda, tukiwa tunaiombea Yanga Afrika iweze kupata matokeo kule katika kiwanja cha ugenini, ili inapokuja hapa Azam Complex Chamazi tuweze kutafuta chochote kitu katika kuelekea katika hatua ya group stage ya CAF Champions League. That's why tumewahi mapema hapa kujiandaa, logistics za safari zikae sawa, safari ianze kuelekea kule nchini Rwanda, Kigali.
Vipi mchezo wenyewe, mnaamini mnaenda kupata matokeo?
Ya, tuna imani tunaenda kupata matokeo kwa sababu quality ya kikosi tulichokuwepo nacho, tuna wachezaji ambao ni top players barani Afrika. Mtu kama Pacome, kocha mwenyewe wa Al Merrikh juzi dhahiri amethibitisha katika press kwamba anamfahamu na uwezo wake anautambua ni uwezo mkubwa. Njoo kwa mtu kama Yao Kouassi, Atu ni mtu ambaye hahitaji sana kumuelezea anapokuwa katika kiwanjani, katika full back za wananchi. Mtu kama Joyce Lomalisa Mutambala, mtu kama Max Nzengeli pia tumeshamuimba sana, ametoka kushinda mchezaji bora wa mwezi, player of the month. Hiyo inatosha tu kuonyesha ni mchezaji wa design gani. Angalia ile mechi ya Asas Djibouti ya home and away alivyoicheza. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao ni class top players. Uje kwa mwalimu wa mpira, mwalimu Miguel Gamondi na soka lake la Kiargentina, kuanzia ameingia ndani ya Yanga Afrika sidhani kama ametimiza siku 120, lakini angalia soka linalochezwa mpaka this time. Nasikia watu wanasema Yanga ya Nabi ikikutana na Yanga ya Gamondi, Yanga ya Nabi inapasuka magoli mengi. Hawaongei kwa sababu wanajisikia tu kuongea, wanaongea kwa sababu wameona kuna kitu ndani ya team, spirit imeongezeka. Yanga ya Nabi tulikuwa tunachelewa kupata magoli kwa sababu ni Yanga ambayo ilikuwa inafanya transitional pass, itoke kwa Diarra, kwa Diarra imekuja kwa kina Job, Job ameweka kwa Baka, Baka ameweka kwa kina Muda na Aucho, then kina Aucho ndio anaweka kwa kina Musonda, kwa kina Mayele, kwa kina Clement Mzize. Lakini mwalimu Gamondi amekuja ku build up timu ambayo ni tishio, ni timu ambayo inafanya high pressing. Naipenda kuifananisha na Liverpool ya msimu wa mwisho kuchukua ubingwa pale EPL. Angalia pressing wanaoifanya wachezaji wa Yanga kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Muda anayeanza ndio huyo huyo muda anayemaliza. The same to Aucho. Aucho juzi baada ya mpira mechi ile ya mwisho ya ligi kuu na JKT Tanzania ametoa siri kubwa sana, kama baadhi ya walimu wa hizi timu ndogo ndogo wakiamua kuzichukua kama fundisho. Anasema wanapokuwa Avic mwalimu anawafundisha kugongeana pasi za haraka. Inamaanisha nini? Unapocheza na mpinzani ambaye work rate ya kwake sio kubwa, hawezi kufanya high pressing, ukimgongea pasi za haraka haraka, mwisho wa siku anachoka. Ndo yale yale unakuja kusema wamejitahidi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wameruhusu magoli mengi. Wanaruhusu magoli mengi kwa sababu tanki lishaisha wese. Wanakuwa wameshachoka, hawezi tena kushindana nguvu na wachezaji wa Yanga, muda anakuwa ndo amewaka, wao wamechoka. That's why mimi napenda yani nione mchezaji wa timu nyingine amechoka, afu wa timu nyingine yuko bado kwenye spirit ile ile, waga inakuwaga ni vichekesho sana. That's why magoli yetu tunaofunga kuanzia la tatu, la nne mpaka la tano, unaona ni mistakes ambayo anafanya mtu mmoja. Timu ikishachoka, mtu akifanya mistakes, hakuna tena ile beki anakuja kuokoa, kipa anakuja kusaisha makosa. One mistake one goal. Sasa unaona amedash kipa, mpira umeingia, Yao Yao amefunga goli ambalo hata kutegemea amefunga. Kwa hiyo ni Yanga ambayo kocha amekaa tu hata siku 100 zijafika, lakini ameibadilisha kuanzia uchezaji. Sasa hizi tena hatutafuti goli kwa kupitia wachezaji wanne mpaka watano. Wachezaji watatu wanatosha kufunga goli Yanga Afrika. Diarra anaweka kwa Yao, Yao ana drive, anafungua ile half chance inaenda kuwa full chance, anapiga cross, Musonda anamalizia au yeye mwenyewe anaweza kafunga brilliant goal. Kwa hiyo inatushawishi hiyo kwa aina ya timu tuliokuwepo nayo, mwalimu tuliokuwepo nayo. Angalia viongozi wa Yanga Afrika walali saizi ni usiku wa manane, wako wakiwa wanahakikisha wananchi tunasafiri salama, logistics za safari zimekaa. Kwa hiyo ni timu nzima kuanzia uongozi, wachezaji, benchi la ufundi na sisi wachezaji wa 12 kiwanjani kama mashabiki. Usiku huu tuko hapa tunataka tuanze safari ya kwenda kuisupport timu away.
Kumekuwa na taarifa leo ya Bakari Nondo MWAMNYETO kukosekana kwenye hii safari ya kwenda Rwanda kumkabili Al Merrikh. Unadhani hii inaweza kuwa ni kikwazo kwenu?
Haiwezi kuwa ni kikwazo, lakini ukumbuke Bakari ni kapteni wa timu, yeye ndo anatakiwa awe mtu wa kwanza kuwa spirit wa wachezaji wenzie. Unapomkosa ni mtu crucial ambaye alitakiwa kuwepo naye katika mechi husika, lakini sometimes matatizo tu yanakuja kama ni ya kifamilia, au unaweza kukuta ana kadi ya hivi na hivi, kama klabu inavyosema kwamba ana matatizo ya kifamilia. No way out, huwezi ukalazimisha kati mtu bado kwenye familia.
Unajua familia lazima iwe mbele. Kwa hiyo lazima umpe ruhusa waliokuwepo, wanaweza wakakava gap lake. Tumeona mechi za ligi kuu ya NBC hapa mara kibao Bakari anatokea anakuwa ni substitute player kwenye mechi za kimataifa. Bakari tumemwona siku nyingine mwalimu anamweka substitute na bado tunapata matokeo. Kwa hiyo anaathiri kama captain, lakini pati ya mchezo haiwezi kasirika kwa sababu kuna wachezaji ambao wana quality ile ile ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, na hii ndio faida ya kuwa na kikosi kipana. Siku MWAMNYETO hayupo anacheza Ibrahim Bacca, siku Ibrahim Bacca hayupo anacheza Gift Fred. Kwa hiyo tuna utajiri wa wachezaji ambao wana viwango vizuri. Hiyo inatupa kiburi hata unaposikia Bakari hata kuwepo kwenye mechi husika, unakuwa pressure inakuja kwa sababu ni kapteni, hakuna ku lead wenzie au anawacha usinge kwa kapteni msaidizi. Lakini kusema kuhusu performance itakuwa ndogo kwa Yanga Afrika ni uongo, kwa sababu wachezaji wanakuwa wana train vizuri, wanakuwa hawajapishana viwango. Mimi nikuibie siri, hii ni Yanga ambayo imecheza mechi 6 tu tokea msimu umeanza, lakini karibu wachezaji 28 wa kikosi cha Yanga karibu wote wameshacheza katika mechi husika. Mtu ambaye hajacheza ni Abdultwalibu Msheli. Kwa hiyo ni Yanga ambao walikuwa wanapishana, huyu dakika 20, huyu dakika 30. Kwa hiyo tutegemee tu makubwa, hata kama Bakari hayupo, na imani tutaenda kuwa vizuri katika kiulinzi kwa sababu kuna wachezaji ambao wana vipaji kama cha Bakari.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Siku imefika, safari ya kutoka Tanzania mpaka Rwanda, tunamfuata El Merreikh. Tuanzie hapa, mambo vipi Kigelegele?
Kwanza nianze kusema namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetubariki mpaka leo hii tunafikia siku hii muhimu ya kuanza safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigali nchini Rwanda. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Yote binadamu huwa tunawaza, lakini mtendaji mkuu ni Mwenyezi Mungu. Akiamua jambo lisiwezekane wala hakuna wa kumzuia. So tunashukuru sana kwa hiki alichotujalia, hii pumzi. Sasa tunakwenda kuanza safari leo kuelekea Kigali. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na nirudi niwashukuru viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans. Yes, wameratibu safari vizuri, hamasa imeenda vizuri kiasi kwamba hata ukianza kuangalia competition kati ya Young Africans with the wale wa pembeni pembeni, wale wa pembeni pembeni wametoka hapa na magari sijui mawili. Oh my God, kweli nchi nzima inatoa magari mawili, inakuwa ni hiyo inaleta namna gani? Lakini angalia sisi Dar es Salaam Young Africans tunatoa magari zaidi ya 50. Raha iliyoje! Acha tujivunie kuwa wananchi, acha tujivunie kuwa Young Africans mabingwa kihistoria, Young Africans ya Tanzania. Nimshukuru sana Ali Kamwe, afisa habari wetu, kazi anaifanya kwa weredi na umakini wa hali ya juu, na sisi mashabiki tuko nyuma yao, tunaendelea kufuata yale tunaopewa mwongozo na viongozi wetu. Kwa kweli safari kama hii nilikuwa naitamani sana, na nawashukuru wananchi kuliwezesha jambo hili. Sasa tunakwenda kushangilia, tunakwenda Kigali kwa ajili ya kuisapoti timu. Labda niwaambie tu kwamba hatuendi Kigali kwenda kutalii.
Kigelegele vipi?